Hello, karibu endelee kujifunza, na hapa tutaangalia maana ya maneno mawili, na neno la kwanza ni introvert na neno la pili ni extrovert. Introvert na extrovert, tutaangalia maana ya haya maneno mawili kwa sababu yanatofautisha watu katika makundi mawili. Kuna kundi moja ambayo inakuwa ni introverts, kundi lingine inakuwa ni extroverts. Kwa hiyo tuangalie moja kwa moja maana ya kila neno, alafu utaona kwamba wewe yumkini uko kundi gani kati ya haya makundi mawili kupitia maana ya moja kwa moja haya maneno. An introvert is someone who is shy, quiet and prefers to spend time alone rather than often. Hili neno linaweza kusoma often au often. Kwa hiyo ukisikia often au often ni hili neno moja. Often being with other people. An introvert is someone who is shy, quiet and prefers to spend time alone rather than often being with other people. Taratibu inamaanisha introvert is someone who is shy, ni mtu fulani ambaye ana aibu. Introvert ni mtu fulani ambaye ana aibu. Quiet, mpole au mkimya, and prefers to spend time alone, na hupendelea kutumia muda peke yake au kutumia muda akiwa peke yake, na hupendelea kutumia muda akiwa peke yake, au pia unaweza kusema akiwa mwenyewe, rather than often being with other people. Rather than often being with other people inamaanisha badala ya mara kwa mara kuwa na watu wengine, au badala ya mara kwa mara kuwa pamoja na watu wengine. Kwa tukianza mwanzo mpaka mwisho tunapata an introvert is someone who is shy, quiet and prefers to spend time alone rather than often being with other people. Introvert ni mtu fulani ambaye ni ana aibu, ni mkimya na hupendelea kutumia muda peke yake badala ya mara kwa mara kuwa pamoja na watu wengine. Yaani yeye hapendi kuchangamana na watu. Mara kwa mara anapenda awe ametenga muda yuko peke yake, na pia sio mwongeaji sana na ana hali fulani ya aibu, na hasa hii ni aibu anapokuwa mbele ya watu wengine. Sasa twende kinyume chake. Kinyume chake ni kundi la watu ambao ni extrovert. Tuangalie nao wana sifa gani, kwa sababu moja kwa moja sifa ni kinyume cha introvert, lakini tuangalie tu maelezo yaliyopo hapa. Number 2, an extrovert is someone who enjoys often being with other people. An extrovert is someone who enjoys often au often being with other people. An extrovert is someone who enjoys often being with other people. Moja kwa moja inamaanisha extrovert ni mtu fulani ambaye hufurahia mara kwa mara kuwa pamoja na watu wengine, ambao tunaweza tukasema tu kwa namna rahisi, ambaye hufurahia muda mwingi au nyakati nyingi kuwa pamoja na watu wengine. Kwa hiyo yeye huyu hana aibu ya kuwa katikati ya watu na anakuwa anatumia nguvu nyingi kuongea, kujieleza, yani kuchangamana pamoja na watu, kuchangamka. Kwa hiyo extrovert ni mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo unaweza ukasikia mara nyingi mtu anasema bwana, mimi ni introvert, mimi ni extrovert. Kwa hiyo usichanganyikiwe, ujue kwamba anakuwa anataja sifa hizi mbili, kwamba akisema yeye ni introvert manake yeye sio mtu wa kujichanganya sana na watu, sio mtu wa kuongea ongea sana na watu, sio mtu wa kumkuta mara nyingi yuko amekaa na makundi ya watu. Mara nyingi unakuta amejitenga, yuko peke yake, anafanya mambo yake. Na pia hata kama yuko katikati ya watu sio mwongeaji sana, utakuta ni mkimya, na pia anakuwa kama ana hali fulani ya aibu. Lakini kwa upande wa mtu anayesema kwamba mimi ni extrovert, manake yeye ni mtu ambaye anaweza kutoka akaenda kwa watu wowote akaongea chochote wakati wowote bila kujali. Yaani yeye kwamba akitoka tu anaweza kaongea na watu bila kuwa na aibu, na anapenda muda mwingi awe yuko pamoja na watu wengine au yuko katika kundi la watu wanaongea na kufanya vitu mbalimbali, lakini hapendi kutumia muda akiwa peke yake. Muda mwingi anapenda awe yuko pamoja na watu wengine. Kwa ni haya makundi mawili ya watu utayasikia sana yakitumika, Wakiambia watu labda ni introvert, watu labda ni extrovert na kadhalika. Kwa hiyo nadhani hapo angalau umepata mwanga kiasi fulani. Nisome tena mwanzo mpaka mwisho kwa Kiingereza tu haya maneno mawili na maelezo yake. Number 1, an introvert is someone who is shy, quiet and prefers to spend time alone rather than often being with other people. Number 2, an extrovert is someone who enjoys often being with other people. Lakini hapa often, kumbuka unaweza kusema often. Kwa mfano number 2, an extrovert is someone who enjoys often being with other people. Number 1 pia unaweza kusema an introvert is someone who is shy, quiet and prefers to spend time alone rather than often being with other people.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.